Iko kwa bio. Juu sidhani hiyo voting iko fair. They changed the rules jana, wakasema eti tunafaa kufikisha 2500 votes ndio tupate points. 2500 votes ni around 80,000, and I don't think that's a very fair thing to do because tutatoa wapi 85,000 kila siku? No, no. So mniruhusu nitoe hiyo link. Mamu,
Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Si unaweza ni shrink kwa box dogo ndio uongee.
Acha nijaribu. Sijui mamu, mtu anafanya aje?
Finya hapo kwa guest.
Acha nikujue tu mama, alafu nitakuambia.
Aya, acha nishuke mama.
So nimerealize hawa watu ni kama wanataka kututumia juu ni kama tunajichangia hiyo 12 million. Ah, BK alituambia walai. I feel so used, I feel so drained. What? Okay, so I was Kujeni. Alafu hizi vitu si vitu tulikuwa tumeambiwa at the beginning of the competition ama before tukuje huku, si vitu tulikuwa tumeexplainiwa. Si tuliambiwa kuna grand prize and you're coming to compete with other countries. We were not told eti kuna voting ya do na tunafaa kuambia watu watuvotie na pesa. We were not told. One was Eunice amesema umetext Eunice. I just came to say I'm sorry. I tried. I tried. I tried. I was so happy to represent Kenya, lakini si kwa kitu kama hii. Siwezi ruhusu niendelee kuwatumia hivi. So allow me to just
Sheryl, nauliza Sheryl, I'm sorry for what you're going through. If it's true, kama ina kustress achana naye. But is there a way wanaweza kukureward at least kukupatia do yenye tumetumia cause so wametuenjoy sana. I'm very sure so many people have supported you.
I know. Hakuna, hawajatuambia there's a way tunaweza turefund sahi hakuna.
Is there wanaweza kukupatia do?
Hakuna.
We, then achana nayo.
Unaenda home tu.
If it's draining you, achana nayo.
Yeah.
But
For real, it's draining her like tumechoka. Like sijamzoea hivi.
mwambie Achane nayo, achane tu nayo sasa. Because wase wametumia hawa wase wametuenjoy wase wengi like I'm very sure so many Kenyans have invested a lot of money ni kama wametuscam, unaona?
Yeah.
Alafu unajua
Yeah.
Don, it's like hata wewe ukiitishwa kitu kila siku so you get tired.
Yeah.
Like
Yeah, imagine it's gonna drain her now. It's gonna drain her. Yeah.
Yeah.
Nani Sheryl, you're better off coming back home. Welcome kana sisi tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Ah, sewa hizo country ni wase wa wash wash. Unaona hizi story wamefanya they're the ones benefiting. You are not even benefiting. Unaona?
Yeah.
Because wase, and I'm not gonna lie to you. Unaweza pata hata watu wenye wamekusupport, unaweza pata watu wenye wametuma do in the name of supporting you, unaweza pata wamespend millions. Like Kenya niko sure hata tusha spend millions of money and they're gonna let you just to come home empty handed. Achana nayo. Sawa. Yeah.
Yeah.
Don't cry. We are behind you. We love you. You're one of our own. We achana nayo, we kuja home. Cherop,
Yes?
Take good care of her.
It's okay. It's all right.
Ah, okay, sawa, Kongois.
Bye. Thank you, Don. Nataka.
Guys, don't worry about my flight. I will pay for the flight.
Don't worry, don't worry about
I'll sort it out. Sitaki nichange tena. It's enough. Nitajilipia flight. Uliza tu kama naweza enda home.
Mama.
Nataka ongelea story ya SHERYL GABRIELLA, sijui what nations, eh? Watu wanahost hiyo kipindi hiyo, sijui hiyo mashindano, wamevaa Crocs wamparara, wanaka sijui aje, wajielewi, wanaka tu hoe hai, ndo watapatia mtu 12 million. Alafu kwa hiyo mashindano kuna watu contestant wengine kama watatu wao ndo wamewaleta wao. Alafu hizi nchi zingine mmeokotwa hivi, mwapimwa akili. Hii game ikianza, wana make sure wana kumake you feel una win. In fact, wewe ndio uko number one. They'll make you feel you're winning. Eh? Na ukweli vile amesema, hautapewa zile rules ngumu ngumu, utaona kabisa hii kitu ni rahisi, hiyo 12 million wapi? Hey. Na tena hiyo pesa ya kuwapea nyinyi hiyo 12 million eti mshindi haitoki kwa mfuko yao. Muone hizi match za daily, kila siku match match, wameona match kuna vile watu wengine si strong watatolewa ama sijui kutaendaje. So na si game peke yake, All Nation sijui nation nini nimeona contestant sijui nini nation nimeona. Hey, kuna ingine bado sijui inaitwa nini, the same same thing, unashinda tu na bendera. Hmm? Kwanza wanakuonesha unaweza kulipia ndege na kulipie inaitwaje eti pali accommodation. Mara ya kwanza ukienda utapikiwa nyama, utakula, utashiba. Ngoja kikupite pite masiku, machungwa na maji, cabbage chemsha, unateseka. Unaona vile Sheryl amekonda jamani, hatu niwezi kila siku game mpaka date 19. Sasa wameona mambo ya game haiendi vizuri, pesa ingi vile inafaa. Wamesemaje? Lazima ukuwe na 85K and above, 85,000 kila siku ndo uwekewe points. Na mara kwanza ilikuanga 25,000, sasa ni 85. Hebu niambie, Hebu niambie utauza matako wapi upate hiyo pesa? Hata Ruto apati hiyo mshahara ya Ruto si ni 20,000? Surely hii ni wizi wa mabavu ama wa akili? These people are thieves. Nilikuwa na kapo naangalia hizo games zinachezwa, nasema kwa akili sasa, eti unachonga waru unaweka kwa weighing scale, yaani vitu zenye hazieleweki na jembe kwa roho 12 million, vitu kama hivi akili yangu inakataa. Yaani red flags nyingi nyingi. Hizi ni game gani? Ah, eh? Na wanakadi date 19. Imagine hapo utakuwa umekonda. We, hawa watu ni wezi. Na tena usishtuke wakati zile matches zinakuanga za kushindana hawa hiyo organization ndio ina giftingi opponents. Nimwambia uwezi kosa watu wao watatu hapo wakidanganya ati huyu ni wa hii country, huyu ni wa hii country, kumbe ni watu wao, watu wao. Tunaangusha hiyo account. Wezi nyinyi wa mabavu, waangalie takataka municipal paper. Mbweha Na uko na hiyo account, mmezoea. Wameleta watu wao hapo kama watatu wakifanya venye ni wa different countries. Ukicheza nao hii match ya kushindana hii, ndio hao wanatuma huko gift zenye hujaiona, enye moja times 3 inaleta 1 million. Ah, ni wezi. Wacha nikae Nairobi niuze matako yote 9 10 ni tunaanguka na hizo account. Ama ulete ujinga hapa.